Jambo wa ndugu,
Jambo sana Pastor.
karibu kwetu. Hapa ni kukanisa la Yesu ni Jibu ambayo inapatikana kwa nchi ya Kongo kwenye jimbo la Kivu la Kusini, kwenye quartier Mosala Avenue Bolo 4. Tunasema tena mkaribie.
Asante.
Tunawaona mnafika hapa kwetu, sijue kitu gani kilifanya mfike hapa.
Bo, kitu kituma tunafika hapa kunyumba kwanza ni hapa Bolo 6.
Ndio.
Tulikimbilia hapa paske tulijua hapa njo Mungu anaweza yote ku jambo nilifikia yeye mkubwa wangu hapa hivi. Donc shi tulikuwa naleta njo maiti. Maiti kwanza pashie tunaona njo tuko naona njo maajabu. Vraiment tunashukuru sana kugisi tena tunaona na shimama hapa hivi. Mungu asunijibu vraiment. Na naanza sumbulia. Vraiment asante.
Ulikia na maiti, sijue balimupa dawa gani kusudi afufuke.
Ni maombi tu.
Maombi tu,
Leo ndio mimi nataka kia kuna yakiwezekana mbele ya Mungu.
balimuombea tu na kasimama.
Ndiyo.
Na kwa hiyo yote mulifanya gharama gani kusudi baombee mtu mgonjwa ambaye mlikia naye?
Hakuna hata gharama ma tulifanya na hakuna hata koso tulilipa. Tulifika tu na balituakeire bien, sasa tu tulifika na mama katoka kwenye alikuwa direct akaanza ombea nani mgonjwa wetu.
Ndio. Sasa kuna watu ambao wanasema mbele waombee kwa kanisa la Yesu ni Jibu wanapashwa lipa kiwango fulani ya pesa. Sasa unasema kama ulikuya na mgonjwa na mgonjwa akapokelewa bila kulipa kitu yoyote. Asijue unaweza kuambia batu ya Bukavu ama batu ya dunia mzima nini kulingana na habari mbaya ambayo wanatembeza kuhusu mtu wa Mungu ama kuhusu kazi ya Mungu ambayo inafanyika hapa kwa kanisa la Yesu ni Jibu, ya kwamba mbele aombee mtu ama mbele aonane na mtu inabidi amupe kiwango fulani ya pesa. Unaweza kuambia watu nini?
Hata nami sitasema bongo. Juu na mimi singiaki hapa Yesu ni jibu na mimi nilikuwa na wazaka vile.
Ndio.
Lakini leo gisi mimi naona mama anatushughulikia direct please hata ya inere iko natuombea, anastope nani anaacha tu nani makwaya imbe anatushughulikia vraiment. Basi kuna cheza na nani mtumishi wa Mungu na basisemake tena bongo ya vile. Hata mimi pekee nabakia mshuhuda, nabakia niko nashuhudia hii kitu vraiment kwa watu yote.
Ndio. Ndio. Sasa kwa watu wa Bolo 4 ambao wanainuka kusema kama hana Mungu, naweza kuambia nini?
Mimi naona njoo Mungu mwe peke mzima hapa mie. Donc si mniza bangenipatia hata micro ndi nalalamika.
Ndio.
Vraiment mimi zinalalamika juu na njoo Mungu mzima peke hapa kwa Mama Rosine.
Shauri gani unatoa kwa wagonjwa wengine ama watu ambao wana matatizo fulani ambao wako nyumbani wala wako mahopito fulani wanashindwa na la kufanya, unaweza kuwapatia shauri gani? Wala wagonjwa wengine ambao umewakuta hapa, unaweza kuwapatia shauri gani?
Vraiment kama kuko mgonjwa mwenye iko na mtu maneza mfikisha hapa kwa mama Yesu ni jibu, Mama Rosine Yesu ni jibu. Vraiment bamukimbize sana. Na akiao ni ishara yenye shi tuliona hapa hivi.
Ndio.
Ndiyo.
Asante, tunasikia unasema ulikuwa na mgonjwa na amepona, sijui kama anaweza kuongea.
Ndio.
Karibu, jina ni nani?
DJ Mkambani.
Hapa kuko ni fasi gani?
Mimi nasikia wanasema Bolo 4.
Yesu ni jibu.
Kanisa Yesu ni jibu Bolo 4.
Hapa ni kanisa la Yesu ni Jibu Bolo 4. Ulifika hapa je?
Ndio niko na siku sijui kama nifika hapa mpaso gani.
Haujui kama ulifika hapa mnamna gani?
Sijui namna gani kwa.
Na kulingana maneno ambayo ndugu yetu anaongea hapa, unaweza kusema nini?
Sijui niko hapa, sijui hata nazifikia hii. Juu sijui nafika hapa hai.
Haujui unafika hapa namna gani? Na tunasikia nasema ya kwamba bali kuombea au kukua mtu ulikuwa maiti, na wewe mwenyewe unasema kama hujui namna ulifika hapa. Kwa hiyo unaweza kusema nini kwa matendo makubwa ambayo Mungu amekutendea?
Ni Mungu tu na mama yetu aendelee kabisa na hii nini. Mama aendelee kabisa. Wakristo wakuwe kabisa makini na mimi na mama. Na mkonge mkono kabisa. Kunafanya miujiza hii.
Ndio.
Muujiza mimi naona.
Unaweza kusema nini kwa Mungu pia kwa mtumishi wake?
Mungu tu peke na mtumishi wake kabisa, muungane mkono kabisa. Muungane mkono sana sana.
Asante ndugu Mkamba, na Mungu akubariki.
Asante baba.
Kwa kanisa la Yesu ni Jibu?
Maana sijue ni shukuru Mungu namna gani kuona maana banatutendea miujiza na maishara, miujiza maanake sijue niseme aye. Tulikia njo na mufu, hapana aseme ule alikia na iko naona au iko napumua, iko nafanya nini, maana alikuwa tu mahututi. Tunashukuru Mungu sana wa mama Rosine kuona gisi nilibaoriente mufike kupale kwa mama, sipendi mbebe kwa hospitali, twende kwanza kwa mama amufikishe pale bamuombe juu hatuwezi mbeba kwa hospitali. Watu wakasema hapana, twende tu kuma hospitali tusimbebe ku priere, priere itamsaidia. Tunaambia Mungu wa mama Rosine, mimi namwamini na mimi namjua atafanya kazi. Na ndio nashukuru Mungu sana mama Rosine, sijue niseme nini, nashukuru tu Mungu sana kuona mgonjwa wetu kwanza, na kukuwa mgonjwa alikuwa njoo mufu anafufuka. Tunashukuru Mungu sana, tunasema asante.
Asante, na sisi tunashukuru vile vile. Kuna ingine swali ambayo ndakuswali kulingana na mafundisho ambayo tunafunzwa.
Ndio,
Niliona wakati mnamleta alikuwa kabisa mahututi, hata na mimi peke naweza nikashuhudia alikuwa mahututi sana, hakujua hata kuongea na hakujua mahali ambapo alikuwa.
ndio, ndio,
Na kwa siku kwa leo mama Mbarikiwa alikuwa anafundisha, alikuwa anaonyesha watu juu ya Lazaro, alikuwa anafundisha juu ya ukiamini utaona.
ndio. Ndio.
Sijue kama na wewe vile vile unaweza amini ile neno kulingana na kile kinafanyika leo, kwa sababu habari za Lazaro zenye mama alikuwa anafundisha njoo yenye inatimilika kwa siku ya leo. Sijue unaweza ongea ai kwa ile habari.
Pale baki mimi naamini sana tena sana tena sana. Juu na ningali ndaleta tu na bwanangu neni mgonjwa sana, ningali nenda mfikisha hapa.
Asante.
Nashukuru Mungu sana.
Na wewe vile vile unapatikana pa bolo ya ile. Sasa naona ongea ai juu ya kanisa la Yesu ni Jibu.
Mie niko ngia kanisa Yesu ni Jibu. Tunashukuru Mungu sana kuona kanisa kwa makuna maajabu. Mungu wa mama mbarikiwe, endelee tu na kumulinda usiku saa vile mchana. Juu tunaona njo maajabu. Haiko aseme kuongea au tulisikia, tunaona shi peke kwa macho, baba kutuambia, tunaona miujiza yake ya ajabu yenye Mungu wa mama mbarikiwa ngali hapa.
Asante.
Amen.